Basi.
Basi tumepita. Sasa pale uje kweli tulipita, tulifanikiwa. Na katika kufanikiwa kusema kweli ilibidi tulipotoka pale tukaanza kuzipanda sasa zile basikeli mimi na dogo. Lakini katika kuzipanda kwetu tulielekea sehemu ambayo inaitwa Mombasa. Mombasa kule Ukonga, tulienda Mombasa Ukonga. Kuna mama mmoja ambaye kwa kweli sasa hivi Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Yeye naye alikuwa kama ni mtu ambaye kama ni kishawishi, kwa sababu yeye unapoenda na vitu kama hivi uwaga anatoa cash money afu kwa haraka sana. Kwa hiyo yani tulipofika Mombasa, huyu mama huyu alifika, alinunua basikeli zote mbili kwa shilingi 140,000. Nakumbuka sisi tulikuwa tunamwambia atupe 90,000 90,000 kila basikeli. Yeye akasema hapana, mimi natoa 70,000 70,000, kwa hiyo 140,000 kwa basikeli tu. Lakini vile vile kulikuwa na mabegi, viatu, yani vitu vingi vingi tu vidogodogo vya ndani. Kwa hiyo yani mama alipotugea 170,000 tulimwachia zile basikeli na sisi tukatoka nje tena tukapanda usafiri mwingine kuelekea Mazizini. Unajua mimi Mazizini nilikuwa naenda sana. Mazizini kule wanapochinja ng'ombe kule nilikuwa naenda sana. Na maana yani tulipofika Mazizini nao unajua wenzetu kutoka Dodoma nao wanapendaga sana vitu vya mazabe.
Wagogo.
Wagogo wanapenda sana vitu vya mazabe. Kwa hiyo yani na maana tulipofika vile vitu na wenyewe wakavigombania. Katika kuvigombania na maana tukapata pata vihela pale tukaamua kurudi. Katika kurudi ukishapata hela unajua na unajikuta kwamba tayari ule ugonjwa unakurudia. Unajua kinachopelekea kwamba mteja anashindwa kustop ku smoking drugs kwa sababu ya maumivu, alafu unavyoipata ile hela unasikia kama yani unawashwa fulani, lazima ukaitumie hata kama vile haumwi. Lakini vile vile kuna ugonjwa ambao unakuwa mzito mgumu sana, miguu inakosa nguvu, tumbo la kuharisha, vile vile kichwa kinauma, jointi zote zinakuwa hazifanyi kazi. Lakini pale ujue wakati huo madawa yanakopo tayari yameshaishiwa nguvu mwilini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaishi katika staili kama vile staili ya beti la simu, endapo utalijaza chaji kweli ndio nafanya kazi, lakini kama usipolijaza chaji, kwa hiyo simu inazimika.
Ndio nafanya kazi.
Kwa hiyo yani ule wakati ambao tunapata hela ilikuwa tayari tumeshaanza kusikia maumivu, na hata kutembea tulikuwa tayari yani tumeshaishiwa nguvu, lakini vile vile fedha tulikuwa tumeshaipata. Kwa hiyo tulikuwa tunaelekea tena kwa nani?
Mzungu.
Kwa mzungu ya. Tukifika kwa mzungu kwa kweli ni fasta fasta, utake kuchelewa. Na wazungu na wao ujue nao mitego yao ni kwamba hawalali, wanajua kwamba mida ya usiku kuna wezi watakuja, mida ya usiku na watu aina mbalimbali watakuja. Kwa hiyo wazungu nao wanategesha kwamba hata kama asipouza mchana lakini usiku atauza. Kwa hiyo yani, na ukiangalia inakuwa ni wepesi, ukigusa tu mlango unakuja umefunguliwa. Na mara nyingi huwa tunavuta kwa mzungu ndani kabisa, yani ina maana kuna chumba maalum cha kwenda kuvutia. Na wakati huo huo sasa unakuta kwamba kuna watu wengi ambao na wao vile vile wanashughulika na masuala ya wizi, na vile vile wanashughulika na masuala wengine, masuala yao yanakuwa mbali mbali, wengine ni matukio ya ajabu, kupola, kukaba, lakini vile vile yani wanafanya hivyo kwa ajili ya kupata zile kete. Kete, unajua kete ilikuwa inauzwa shilingi ngapi? Ilikuwa inauzwa 2500.
Sasa hivi zinakuwaje?
Na sasa hivi zipo kete, sasa hivi zimepanda, sasa hivi 3000. Ila kama ukitaka 2500 ipo, lakini ni ndogo sana. Kwa maana hiyo yani pale inabidi tunatumia madawa, lakini kwa kweli sio swala sahihi, ila isipokuwa sasa wakati huo matumizi yanakuwa makubwa. Unajua matumizi yake yani kwamba huwezi ukabalance hata ile hela ya kuamkia kesho. Au labda kama wewe mja
Kwa sababu wewe ukipata hela nyingi ndio dozi inaongezeka.
na dozi ndio inazidi kuongezeka.
Ukipata hela ndogo dozi yake inapungua.
Ya, ukipata hela ndogo dozi inapungua, na mteja sasa ukitaka ili asurvive awe anapata hela ndogo, lakini hela nyingi inamuua. Kwa hiyo wakati huo huo sasa, wakati unatumia hela nyingi na dozi ndio inazidi kuwa kubwa, na dozi ndio inazidi kukuforce kwamba wewe uwe mtu wa aina gani, yani uwe mtu wa matukio, uwe sio mtu wa kusubiri. Yani hata kama inatokea kazi ya kufanya, kwa kweli inakuwa ni mtihani kwenda kufanya kazi, kwa sababu unajifikiria utaendaje kufanya kazi ukiwa unaumwa. Lakini wakati huo huo bwana, siku moja nayo vile vile ambayo na mimi nakumbuka ni siku ya tukio ambalo kwa kweli sitolisahau pia na lenyewe. Yani nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye na yeye alikuwa anatokea Moshi Bar. Hapo hapo katika matumizi ya hizi fedha ambazo tulikuwa tunatumia.
Ilikuwa ni kitu ambacho cha kushangaza sana na cha kustaabisha, kwa sababu kwanza rafiki yangu yeye aliniambia kwamba tuelekee katika tukio moja ambalo nilifikiria. Unajua kuna matukio mengi, unajua unakutana na watu wengi. Unakutana na watu wengi, kwa maana hiyo yani tukio ambalo yani sitolisahau na lenyewe vile vile naweza nikasema kwamba Mungu alikuwa ananiangalia na Mungu alikuwa ananilinda, na vile vile namshukuru sana Mungu kwa hilo, kwa sababu amenitoa mbali, na vile vile naamini kwamba atanipeleka mbali, kwa sababu zile tabia zote kwa kweli mpaka sasa hivi ninavyohadisia, namshukuru Mungu. Kwa sasa hivi sina matumaini wala sifikirii tena kurudi kule nilipotoka, bali nafikiria kwamba rest of my life niishi katika maisha mema ya kuwapendeza, ya kumpendeza Mungu vile vile, kwa sababu mambo mengi sana Steven Seagal amenitokea na Mungu alikuwa ananisimamia. Kwa sababu siku hiyo bwana, tuko tena katika station yetu kubwa, ambapo kwa kweli nilikuwa katika kiduka nimekaa, kama nilivyoelezea, utumiaji wa madawa ya kulevya ulikuwa unaendana na utumiaji wa pombe kali. Kwa hiyo siku hiyo nipo katika kibanda ambacho huwa kinauza pombe kali, na vile vile na mimi nilikuwa mtumiaji mkubwa sana wa pombe kali, kama alivyokuwa nakuelezeni BAB SEIF, nilikuwa natumia sana pombe kali. Kwa hiyo pombe kali nazo ukitumia naye inakuwa vile vile ni kitu ambacho mimi nilikuwa napenda niwashauri vijana wenzangu kwamba kweli sio kilevi kizuri. At least hata kama unapata vile vinywaji soft soft, kwa kweli unakuwa unaokoa maisha yako, kwa sababu pombe kali inakukosi, au pombe kali vile vile inakufanya kwanza unakosa heshima kwa jamii. Lakini vile vile siku hiyo ambayo nilikuwa katika kibanda cha pombe kali, nilikutana na rafiki yangu mmoja, kwa jina siwezi nikamtaja, ila isipokuwa tu alinielezea kwamba kuna sehemu kuna hela, kwa hiyo twende tukachukue hela. Na wakati huo nikiwaza na nikifikiria hii hela tunaichukuaje? Sisi hatuna mashine, hatuna labda kitu chochote, kwa sababu hiyo hela yenyewe unaambiwa ilikuwa iko dukani. Sasa mimi nikawaza, yule rafiki yangu ana mwanamke ambaye huwa anatuhadisia kwamba yule mwanamke ali dagaa, ali matembele, ali mchicha, ali mboga mboga zozote hizi za ndogo ndogo za bei, yani hizi za chini hizi. Huwaga ali, huwa anatuhadisia, anasema da bwana, mke wangu mimi kila siku lazima nimnunulie nyama, kama sio ya ng'ombe, nyama ya kuku. Sasa siku hiyo mimi aliponiambia twende kwenye duka, nikapata picha moja kwa moja. Nikasema huyu anaenda kule sio kwa ajili yake yeye, labda kwa ajili ya kupata fedha ya kutumia madawa ya kulevya, lakini huyu anakwenda ili mradi tu amuonyeshe yule mwanamke. Unajua nao wanawake nao baadhi ya wanawake wanawaulisha sana wanaume zao, kwa sababu mwanamke anamkubali mwanamume kutokana ni mwizi. Kwa hiyo anapata vile vitu ambavyo akienda kuiba, na mwanamke naye anamkubali. Kwa mfano kama mwanamke nilikuwa namwangalia afu nikipima naona kwamba yeye level zake yule mwanamke sio wa kuwa na level ya yule jamaa wangu ambaye alikuwa ananiambia twende kwenye duka tukaibe fedha. Lakini wakati huo huo aliponiambia kwamba twende tukaibe fedha kwenye duka, mimi pale pale akili ilinicheza, nikasema hii inakuwa sasa inazidi kupanda, inazidi kuwa nzito na inatisha, alafu ni hatari kwa afya yetu. Ina maana tunaweza tukapoteza maisha ghafla, tofauti na sehemu nyingine ambapo nilikuwa nashawishika, lakini nilikuwa nakwenda hivyo hivyo, lakini pamoja kwa moyo unakuwa hutaki. Unajua unakwenda lakini moyo na akili inakuwa inakataa. Sasa kuna kitu kinakusukumiza kinakwambia nenda, kwa sababu unafikiria kwamba ile siku ambayo utaamka huna hela. Unajua siku ambayo utaamka huna hela unajifili kwamba yani kama dunia nzima yani inakuzomea wewe yani. Dunia nzima inakuzomea leo. Kwa hiyo yani kwa kweli yani inakopo yani kwanza unaumwa, alafu unakuwa huwezi kutembea, unalala kutwa nzima, unakuwa mnyonge, yani utakuwa utaambiwa lolote lazima utakubali kwa ajili ya maumivu ya kukosa kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo ile ndo mimi ninavyoona ndo inakuforce kwamba uende ukafanya vile vitu ambavyo baadaye ukishakuja kupata madhara yake unakuja kujuta kwa nini nilienda. Lakini akili wakati huo inakuwa haina msimamo, haina kufahamu kwamba hii kitu ninachofanya ni kibaya. Lakini kwa siku hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mkubwa. Wakati jamaa ananiambia twende kwenye hilo duka, mimi roho ilikataa kabisa. Kwanza nilijiuliza, duka limefungwa, wenyewe wamefunga na kuna grili kubwa ambazo duka kama duka, si unajua duka lazima liwe na grili, lazima liwe na kufuli nyingi.
Sasa mimi nikawa najiuliza, huyu anavyoniambia twende kwenye hilo duka kuna hela, tutaingiaje kwenye hilo duka? Lakini wakati huo mimi tayari nilikuwa nishamwambia no. Tena sasa siku hiyo sasa ndo nimekumbuka vizuri. Umeona udogo huyu ambaye ndo nilikwambia kwamba alivunjwa miguu? Udogo huyu ndo alikopo naye huyu jamaa, walikuwa pamoja. Kwa hiyo yani dogo yeye alikubali kwenda na jamaa, lakini vile vile dogo naye Mungu alimsaidia siku hiyo. Sasa hapo ndo unaweza ukajiuliza, na mimi naweza nikajiuliza Steven Siga, kama nikiwa na dogo nilisurvive naye mara ngapi, alafu yeye mara mwisho akaja akapata ajali kama hiyo ya kuvunjwa miguu, na mimi ni nani? Kwani mimi nampikia Mungu chai au? Lakini wote ni sawa, wote ni binadamu. Lakini nimepata fundisho pia, kwa sababu siku hiyo walivyoenda na dogo, walivyofika kule, ina maana yule jamaa kwa sababu yeye alikopo ana vitu viwili ambavyo vilikuwa vinamfosi, lakini vile vile kuna yule mwanamke ambaye kama nilivyokuhalisia, ali matembele, ali mlenda, ali dagaa, yeye anakula kuku au anakula.
Kwa hiyo kwenye hiyo issue mlikuwa mko watu watatu kwenda kuiba.
Hapana, kwenye hiyo issue mimi sijakuwepo. Hiyo si ndo nakwambia mimi nilistop.
Ah, ulikataa.
Mimi nilikataa kutokana na mazingira yenyewe. Kwanza nikaona sio rafiki, alafu vile vile nikaona ni hatari sana, kwa sababu mimi nilioji,
Eh.
je, endapo tutakapofika kwenye hilo duka na kutaka kuingia ndani, tutaingia ndani kwa njia gani?
Mm.
Kwa hiyo jamaa yeye alichonieleza, na wakati huo tunaongea mazungumzo hayo, tuko bwii, tuko tungi, wote tushakunywa, na sio kunywa kwamba eti tumegusa, tumekunywa kweli, yaani tuko mtungi vibaya sana. Lakini wakati huo sasa mimi ndo nahoji sasa, je, mister, unavyonielezea kwamba twende kwenye duka ili tukachukue hela, yeye ananitajia mamilioni ya fedha yangu. Kwa hiyo mimi namuhoji tutaingia ingia vipi kwenye lile duka? Yeye sasa anachoniambia yeye ndo mimi kitu ambacho ndo nilikataa. Ananiambia kwamba tutaingia kwa kupitia juu ya bati. Sasa pale pale mimi aliponiambia kwamba tunapitia juu ya bati ndo tutakapoingilia, pale pale mimi nikapata picha. Kwa sababu nimepata picha vipi ujue? Katika mazingira ambayo ananitajia kwamba twende tukaingie kwenye hilo duka, aliniambia ni sehemu gani na hilo duka mimi, kwa hiyo nikawa nalifahamu. Na hilo duka limezungukwa na nyumba za karibu karibu, ina maana kuna watu ambao unajua bati ukilikanyaga lazima lipige kelele, maana hapo tunaongelea ile uhalisia na ukweli. Kwa hiyo mimi niliimagine katika akili yangu, pamoja na kuwa nilikuwa nikishawishika au nikiswichiwa na swichika, lakini kwa hilo hapo nilikataa. Lakini naweza nikasema Mungu ni mkubwa, kwa sababu jamaa aliongelea mamilioni alikuwepo kwenye duka. Yaani kama wewe uwezi ukafikiria haraka, unaweza ukasema twende, twendeni. Na kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu siku hiyo ambayo mimi nilikataa, kwa hiyo dogo alitoka tena na ule jamaa. Lakini ule jamaa walipotoka, walipofika katika eneo ambalo walienda kufanya uharibifu, ilibidi dogo yeye akabaki nje. Ila sasa kumbe ule jamaa alishawahi pale kwenda na kufanya uharibifu, lakini hakuwahi kuingia ndani ya duka. Ila kwa mara ya pili aliona kwamba bora akaingie ndani kabisa kwa kupitia kupanda juu ya bati na kupanua bati. Lakini vile vile alifanikiwa, alipanua bati. Ila sasa wakati anapanua bati, mlinzi kumbe alikuwa sio mbali sana na lile eneo ambalo walienda kufanya tukio hilo. Kwa hiyo mlinzi alikuwa karibu na alimuona yule jamaa, lakini anamfahamu kwa sababu mara ya kwanza alishawahi kumkuta akifanya uhalifu, lakini yule jamaa akatumia mabavu na akamtolea hadi panga, yani kwa kumtisha yule mlinzi arudi nyuma. Kwa hiyo mlinzi anamuogopa yule jamaa, lakini alipomwona mara pili alipokuja sasa, mlinzi akawa yuko katika attention gani? Simu alikuwa nayo, kwa hiyo alikuwa anambonyezea simu bosi, anamuelezea kitu ambacho kinachoendelea katika duka lake. Kwa hiyo jamaa kweli alipanda juu ya bati, na alipopanda juu ya bati alifanikiwa bati kulikunjua na kuingia ndani kabisa ndani ya duka moja kwa moja kwa kupitia kwenye singboard. Unajua kwenye maduka ndani kuna sehemu kama kuna upenyo hivi ambapo ukitaka kwenda mule ndani ya singboard unaweza ukaenda. Kwa hiyo yule jamaa yule alichofanya yeye alishikia zile sehemu, lakini aliposhikia zile sehemu kwa kujiamini kwamba atakapoingia mule ndani kuna ngazi zile, unajua kuna ngazi zile zinawekwa kwa ajili ya kuchukua vitu vya juu. Kwa hiyo yani jamaa alipo drop moja kwa moja, na hilo duka kwa kweli likopo lina Tigo Pesa vile vile, lina mambo mengi yanahusiana na hela. Kwa hiyo jamaa alipoingia ndani akakuta kweli hela zimo.
Yaani na maana yeye alikuwa ameshasoma raketi kwamba hapa hela huwa zinatolewa siku gani na siku gani zinakuwepo hela bado hazijatolewa zipo. Kwa hiyo jamaa alivyoingia ndani, huku babu ule mlinzi alikuwa tayari ameshampigia simu mwenye duka na ameshamuelezea kwamba kuna mtu amemuona akipanua bati, lakini vile vile akamuelezea ni mtu wa aina gani. Na maana walikuwa tayari yule jamaa walikuwa wanamtaka sana. Lakini siku hiyo kwa ajili ya ulevi ambao ulikuwa ulevi wa kunywa hadi kupitiliza mpaka kutokujitambua na kutokufikiria, jamaa alivyoingia ndani kweli alikuta hela. Mimi nilivyohadisiwa na nilivyosikia, sababu dogo yeye alisurvive yule. Kwa hiyo hela niliyosikia ilikopo kama milioni 12 ndani ya duka kama wanavyoelezea wenyewe, lakini mimi mwenyewe sijakuwepo wala sijaiona. Sasa jamaa wakati yuko ndani sasa, wakati anajipaki zile hela, kumbe huyu bosi mwenye duka ambaye ndo mwenyewe mmiliki wa ile duka alikuwa tayari ameshawaagiza watu wa karibu kwamba atakapowapigia simu muda wote, sehemu yoyote walipokuwepo, inabidi waache hata shughuli walizokuwa wanazifanya ili wawahi katika maeneo ya duka. Kwa hiyo jamaa aliwapigia simu wale ambao ni jamaa zake waje karibu na duka ili wamkamate mwizi, au sio? Walipofika pale sasa, wakati wanachunguza juu ya bati, kweli waliona bati limeachia. Unajua bati likiachia huwa linaonyesha kabisa pale bati limeachia. Kwa kutumia kufosi sasa, ndio mimi hapa nilikuwa najifikiria kweli pombe ni mwanaharamu. Kwa sababu gani? Yale makelele ya bati, wewe jifikirie, na nyumba zipo karibu. Hivi kweli atakosa mtu kusikia yale makelele ambayo lazima atasikia?
Lazima utasikia, lazima.
Lakini kwa upande wa kusikia watu wa makaribu labda walisikia, lakini wakadharau, ila babu alikuwa tayari kashampigia simu mwenyewe bosi, na wakati huo huo watu walijaa. Lakini katika kujaa kuna mtu mmoja nasikia akamuuliza yule jamaa, akamuuliza, ndugu, vipi, tuelezee, upo humo ndani ya duka, je, tukufungulie mlango utoke au utapitia njia gani ili utoke? Jamaa wakati huo tayari hela alikuwa tayari keshazipigilia, yani keshazificha, yani zile hela zote yani ambazo wenyewe katika historia au katika kusikia kwamba wanasema zilikuwa milioni 12. Kwa hiyo jamaa alikuwa anaenda kuchukua hela nyingi tu kwa wakati ule. Lakini wakati huo namuuliza sasa, tukufungulie mlango utokee mlangoni au utapitia njia gani ambayo wewe unaona ni rahisi wewe kupita? Wakati huo akimhoji hilo swali, yeye alichukua uamuzi haraka sana wa kuchukua ngazi na kupanda juu. Lakini alipopanda juu alikuwa tayari yeye ameshajiamini kwamba zile hela anatoka nazo, lakini ilikuwa tayari duka limeshazungukwa na watu wengi. Ina maana yani ilikuwa sio rahisi wewe kutoboa, ilikuwa ni lazima unase, lazima piga ua. Kwa hiyo jamaa yule baada ya kuambiwa vile, alipanda juu akatokea pale alipoingilia. Lakini alipotokea pale alipoingilia, kilichofuata ni kwamba yani alijaribu kuruka katika nyumba ya pili ili mradi hawa watu hawaache, lakini haikuwezekana. Lakini kama haijawezekana, siku hiyo hiyo nikiwa Banana pale pale, kabla sijarudi kwangu maeneo ninayoishi, nikasikia kwamba jamaa wamemuua. Ina maana wamemuua ile brutal ile, yani mada ambayo ya ajabu, wamemkatakata joint, wamemkatakata kila sehemu, masikio, miguu, watu wamekatakata, kwa sababu walikuwa tayari washamfahamu kwamba yeye sio mara ya kwanza na tukio alilofanya lilikuwa la kutisha vile vile, na wakati huo walimsachi wakamkuta na hela. Sasa dogo alipoona vile yeye, kwa sababu dogo alikuwa na machale, kwa hiyo yeye alikaa kwenye kona kuangalia usalama. Lakini vile vile alipoona kundi la watu linakuja, dogo ilibidi akawa hana nafasi ya kumweleza mwenzie ndani kwamba kuna watu wanawaona wanakuja, kwa sababu hata angeongea ingekuwa isaidii kitu. Kwa hiyo dogo akachukulia labda watu wanaokuja labda wako bize kimipango yao, dogo yeye akaamua kukimbia. Lakini alipoamua kukimbia dogo akasurvive, ila jamaa yetu tukawa tumemkosa, tayari hayupo duniani. Na maana hapo ndo unaweza ukajifunza kwamba usichukue cha mtu, cha mtu sio kizuri, jitahidi upambane mwenyewe kutokana na hali hii, haitakiwi tufanye mambo ya uhalifu. Kwa hiyo jamaa pale pale walimuua. Jamaa walimuua, lakini tukaenda tukamuhifadhi.
Da. Mimi labda nikwambie kitu kimoja Siga. Mimi mwenyewe nishia kupigwa.
Wewe.
Alafu nilipigwa kizembe mwanangu wewe. Unajua mimi bwana nilikuwa sijai kupigwa pesa na hawa washenzi sana hawa. Siku moja mimi bwana nilipigiwa simu wakati niko Banana.
Yeah.
Niko na gari yangu ile Scania ile. Tipa mchanga. Kanipiga simu jamaa, bwana wewe ndio BAB Seif? Nikamwambia mimi ndio BAB Seif.
Ndio.
Ah, bwana mimi bwana hapa mimi Mimi bwana ni alitaja shilingi gani kwa jamaa yule? Akaambia na bosi wangu anahitaji gari ya mchanga.
Ndio.
Tipa mchanga. Sasa na wewe Muislamu mwenzangu na huyu jamaa huyu ni shekhe mkubwa, anatengeza misikiti, anatengeza vyuo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kazi hii tusiwape hawa Wakristo. Umeona? Tukupe wewe bwana shekhe bwana. Da. Mimi nikaambia sawa, mimi gari nalo, tipa mchanga kubwa.